Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, mambo bado yanazidi kuwa mambo ya moto sana, hali imezidi kuwa tete na bado kwa upande wa Nandy hali yake bado iko katika hali fulani hivi. Sasa tafadhali naomba ungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kupata full information ambayo tumeweza kuipata hivi punde, lakini pia tafadhali sana nenda kule Instagram tusearch kwa jina la King Po_TV. Ukitupata basi usisahau kutufollow, lakini pia kama kutakuwa na lolote lile kupitia ujumbe wa maandishi utaweza kututumia na sisi tutakujibu kwa haraka zaidi. Ebana, kitu kingine naomba nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinoma noma. Ebana, kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi ambacho Nandy aliweza kwenda mitaa ama naweza nikasema aliweza kuingia katika mkoa wa Arusha na aliweza kukutana na baadhi ya wanafunzi na design kama alikuwa amedondoka ghafla, kama unakumbuka vizuri. Kuna taarifa ziliweza kutokea kwamba Nandy aliweza kupoteza fahamu, lakini baada tu ya kuweza kuulizwa kiundani alizungumza kwamba yeye ana matatizo ya ugonjwa wa kupumua. Hapa nazungumza masuala ya pumu. Sasa kipindi ambacho alikuwa na watu wengi wamemzingira, kwa design kama pumzi kidogo ikawa shida, kwa hiyo amelegea na kuweza kupoteza fahamu kwa muda mfupi, lakini mwisho wa siku hali yake ikarejea katika usawa kabisa. Sasa ikumbukwe kwa siku ya leo ni siku ambayo watu ama Watanzania kwa ujumla, dunia inasherehekea siku kuu ya kuzaliwa kwa ama kufufuka, niseme ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapa nazungumzia siku kuu ya Pasaka, maana kuzaliwa ni Christmas, kwa hiyo Pasaka ni siku kuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo mara baada ya kuweza kukubali kujitoa kafara kwa ajili ya wanadamu, mradi kuweza kutukomboa kutoka dhambini. Sasa leo Wakristo wote duniani na madhehebu mengine, lakini pia nazungumzia hata Waislamu na wameweza kujitokeza katika kuweza kushirikiana na Wakristo kuweza kusherehekea sikukuu hii. Sasa kwa upande wa Nandy leo aliweza kuwa pamoja na familia yake. Hapa nazungumzia kwamba alikuwa na familia yake, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu aliweza kuwa nao. Sasa unaambiwa kuna kipindi ambacho Nandy na mama yake walikuwa wakipika. Kama ambavyo unajua ni mtoto wa kike, kwa lazima aweze kukaa na mama ili mradi aweze kusaidizana katika hatua za mapishi. Kama ambavyo unajua bwana kina mama jinsi walivyo, wanapenda watoto zao kila wakati wawe nao pembeni na hasa kuwafundisha mambo mawili matatu. Lakini kutokana na Nandy sasa ni mtu mkubwa na ni msanii ambaye ana mambo mengi, huenda hata mama anakosa ule muda wa kuweza kupata nafasi hata angalau kukumbuka namna alivyokuwa anamtuma mtoto wake kipindi kwa mtoto, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Sasa leo mama Nandy aliweza kupata bahati hiyo Aliweza kupata bahati hiyo, lakini kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza na nitakuelekeza hapa hapa kupitia King Po TV. Kwa hiyo mama Nandy aliweza kupata bahati ya kukutana na mwanae, kukaa, kumtuma, kumkaripia na kuweza kumfunza vitu vya hapa na pale. Hapa nazungumza kwamba mambo fulani hivi kama ambavyo najua. Sasa mama Nandy leo aliweza kujikuta na furaha kubwa sana ya kuweza kukumbuka utotoni mwa Nandy kipindi hicho ambacho alikuwa anamtuma. Sasa kitu cha kushangaza, kipindi ambacho Nandy yupo pamoja na mama yake walikuwa wakijaribu kuelekezana. Sasa muda ambao Nandy alikuwa anapika, bahati mbaya moshi ulikuwa unamsumbua sana. Kama mwishoni nitakuachia video uweze kuiangalia vizuri uweze kuona namna ambavyo moshi huo namna ulivyokuwa unamsumbua Nandy katika mapishi hayo. Nandy alikuwa anajitahidi sana kuweza kupika, lakini moshi ulikuwa unamsumbua sana na ilifika hatua alikuwa analalamika sana, japo alikuwa katika hali ya furaha, lakini Kumbe madhara yake ni makubwa sana. Sasa kipindi ambacho alikuwa anapika, mama yake naye yuko pembeni na alikuwa akimuhimiza kwamba afanye serious, asilete masihala, kama kupika basi apike kweli. Maana tunajua tena watoto wa kike siku hizi, na sio watoto wa kike peke yake, hata watoto wa kiume, mambo ya simu, snap snap, mambo ya kamera, video, chochote kile ambacho nakifanya basi atataka lazima aweze kujishuti imradi aweze kupata cha kupost. Sasa imeonekana video hiyo Nandy akiwa na mama yake wakiwa katika mapishi ama kuandaa msosi wa Pasaka. Sasa Nandy alikuwa akipata tabu sana kwa sababu kitu cha kwanza walikuwa wametumia ni jiko la kuni. Kama ambavyo unajua jiko la kuni la produce smokes nyingi sana. Mamoshi kibao, sio ni smokes, niseme smokes. Bana, hichi Kiswahili na Kiingereza bana hivyo, lakini natumaini kama utakuwa umenielewa zaidi. Kwa hiyo jiko za kuni zinatoa ama zina produce smoke nyingi kinoma noma. Kwa hiyo ile hali ikawa inaenda kwa Nandy katika hali fulani kumpelekea ama kumpeleka katika hatua mbaya. Hasa kipindi Nandy alikuwa anajifusi ama alikuwa analazimika na mama yake kuweza kung'ang'ania kuendelea na mapishi, hali kidogo ikawa si nzuri, ikafika hatua Nandy akaanza kukohoa, lakini mwisho wa siku alijitahidi kadri ya uwezo wake mradi aweze kufiti kile ambacho mama anahitaji mtoto akifanye. Kwa hiyo ikabidi tu aweze kuvumilia, lakini mwisho wa siku na mbio hali haikuwa poa sana. Mama mtu mara baada ya kuweza kuona hivyo ikabidi sasa aweze kumpumzisha mwanae sehemu tulivu na kuweza kumpa uangalizi mkubwa sana. Kwa hiyo muda kama dakika 5 hivi hali yake ikaanza kulikava kidogo kidogo, kwa sababu ile hali design kama mambo ya upumuaji kidogo kama ukaanza kusumbua, mfumo wa upumuaji ukaanza kusumbua katika upande wa magonjwa haya. Tunajua tena mambo ya pumu tena, ni ugonjwa ambao kikweli wengi wanao, lakini ni ugonjwa ambao si mzuri, wala sio mzuri kwa katika kumwombea mtu kwamba awe nao, ni jambo ambalo si jema kabisa. Lakini kutokana na ile kumbukumbu ya Nandy aliyoiacha kipindi kile cha kuzungumzia ugonjwa wake wa matatizo ya kupumua, hapa nazungumzia pumu, basi tumeweza kurejea katika video hii ambayo tumeweza kuipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 aliweza kuachwa na hatimaye akawa amerudi katika hali yake, na sasa Nandy the African Princess anaendelea poa kabisa, hali yake iko shwari, cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sikukuu imekwenda vizuri kabisa. Bana, Mungu siku zote ni wa ajabu sana. Maana unaweza ukakumbwa na jambo ambalo wewe mwenyewe usiweze kutegemea kama utapona kwa haraka, lakini ndani ya dakika moja tu au 2, 3, 4, 5 Mwenyezi Mungu akakurudishia uzima wote wa afya. Kwa hiyo siku zote ndio maana niko hapa King Po na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, mfuatiliaji wa King Po TV, uwe ni mtu wa afya siku zote. Mwenyezi Mungu akupe afya, lakini pia akufungulie milango ya mafanikio upate kufanikiwa zaidi. Lakini nadhani huu ni muda pia wa kuweza kukuomba mfuatiliaji wangu wa King Po TV uweze kuungana nami kupitia sehemu nzuri kabisa, comment hapo chini uniambie kwamba Nandy the African Princess katika upande wa mapishi umemwonaje yani. Na nitakuachia video uweze kuiangalia vizuri, lakini pia naomba nikukumbushe kuweza kuliombea taifa letu la Tanzania, lakini pia kuweza kumwombea rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu uzima mkubwa na uzima mrefu na wenye heri duniani, awe na amani, lakini pia aweze kuiongoza Tanzania katika mafanikio makubwa sana. Hivyo tukiomba basi Mwenyezi Mungu lazima atatupatia. Mimi sina la ziada. Hapo chini dondosha comment zako, sasa kubonyeza maandishi mekundu andika subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hii ni King Po TV, the best quality.